Gachagua ashamalizwa kisiasa. Kitu ya kwanza, Raila Odinga wakati aliungana na William Samoei Ruto, Raila Odinga alikuwa anashinda kura Kenya hii, lakini ile kitu ilikuwa ni wizi. Leo
Hiyo ni ujinga, hiyo ni ujinga ambayo sijawahi kuona katika taifa letu la Kenya. Gachagua kama Gachagua, we mwanzo ulimpichiwa, inafaa ukae kama miaka 15 ndio uanze kuongelea mambo ya siasa. Achana na mambo ya siasa. 2027 Ruto anarudi. Gachagua usipende usipende, mi makosa ya Ruto sijawahi ona. Ruto anachapa kazi vizuri kabisa. Ruto mwanzo ametuletea pikipiki ya stima.
Hakuna, toa hiyo mambo yako ya mwacha huko, toa hiyo kitu jamani, wewe huna akili, akili huna, akili hana.
Bana, hayo ni maoni yangu bana, hayo ni maoni yangu. Hayo ni maoni yangu bana. Ruto ni mchapakazi.
Mchapa kazi gani?
Ruto ni mchapakazi.
Gachagua aliungana na Raila.
Oya, usipinge maoni yangu bana, hayo ni maoni yangu.
Akili yako.
Ruto ametuletea pikipiki ya stima, ametuletea Hustler Fund, alafu wewe unasema Ruto hachapi kazi. Niacheni ni uzungumze kitu cha kingine kuhusu vaccine. Kuhusu vaccine, mimi kwangu mimi naona ng'ombe paka wadungwe masindano, ng'ombe paka wadungwe masindano ndo. Kwa mfano kuna magonjwa huwa yanasababisha na tsetse fly. Kwa hiyo ng'ombe paka zidungwe masindano. Ruto uko sawa kusema kwamba ng'ombe lazima zidungwe masindano, uko sawa kabisa. Kwangu mimi Ruto uko sawa. Mimi kitu chochote ambaye Ruto amesema, Ruto yuko sawa. Ruto yuko sawa. Na Ruto ndio president, mpende msipende, 2027 Ruto ndio rais wetu wa 2027. Kwani nani ambaye atamtoa Ruto? Ruto atakuwa amejipanga mbaya sana. Na ninakuomba Ruto, saa hii hata usichague IEBC, usichague IEBC. Chagua IEBC 2026 ikibaki mwaka mmoja. Kwani wanakulazimisha uchague IEBC? Ruto chapa kazi bwana, hakuna mwanaume ambaye atakutoa. Kama ulisababisha Gachagua akaenda nyumbani, sembuse hao ambao wanatoka vichochoroni. Bwana Ruto chapa kazi bwana. Ruto chapa kazi 2027. Sisi kama vijana tutajitokeza kwa wingi, tutammaintain Ruto aendelee kuchapa kazi 2027. Yangu ni hayo, asanteni sana.
Kuna mwingine?
Kuna kitu nataka niseme.
Chango yangu ile kitu naweza sema hapa, Gachagua ashamalizwa kisiasa. Kitu ya kwanza, Raila Odinga wakati aliungana na William Samoei Ruto, Raila Odinga alikuwa anashinda kura Kenya hii, lakini ile kitu ilikuwa ni wizi. Leo hii kura ya Raila yote inaenda kwa William Samoei Ruto, na Ruto pia kuna wafuasi wake, si ati Gachagua ndiye alipatia wafuasi. Wafuasi wale wa Gachagua ni wale wa kutoka Mount Kenya, na Mount Kenya yote si Kenya. Na hata leo hii kura ikipigwa leo hii, bado kuna baadhi ya Mount Kenya bado watampigia tu Ruto. Mimi ile kitu naweza sema ni 2027 Ruto ni tano safi tena asubuhi tena na mapema, na atashinda kushinda kushinda na hata milioni 10. Ule atamfuata Ruto atakuwa na milioni 2. Hiyo nimesema na niko na fact, kwa sababu Western Ruto atachukua yote, Eastern atachukua yote, North Eastern atachukua yote, Coast, Nairobi atachukua yote. Only part ya Rift Valley na si yote, na hiyo Central hiyo. Ruto atafagia asubuhi na sisi tuko nyuma ya Ruto wote, twende, tuko nyuma ya Ruto na hiyo full support. Hakuna kurudi nyuma, hakuna kurudi nyuma. Na sisi kama wafuasi wa ODM, ile kitu tunataka kuhakikisha 2027 ni Ruto ameenda term yake ya pili. Hiyo itakuwa kiboko ya Gachagua, ile kitu alifanya 2022, badala ya kusema Raila ameteleza mlima. Sasa tunataka kuona hiyo mlima hiyo 2027, wasimamishe mtu wao, sisi tusimamishe Ruto, wote watu wa ODM na tuingie kwa debe.
Kama hujaenda mheshimiwa, kabla hujaenda kidogo, kabla hujaenda mheshimiwa, sisi kama watu wa Azimio tunampenda, tunataka kupiga Ruto kura 2027 kwa sababu ametupatia mawaziri na tena ana support baba kwenda AC, ama unampatia kivipi Ruto kura yako?
Raila atakose kwenda AC, arudi hapa, sisi bado tunampigia Ruto kura. Hii haina reverse baba, hii haina reverse. Hii tushaamua. Hii ni kiboko tunataka kuchapa. Kwanza hii kura si kura ya uchumi, hii ni kura ya kisasi. 2020, 2022 wale walimnyima Raila kura wakisema hawamtaki Raila, wanamtaka Ruto. Leo hii pia sisi tunasema Ruto tano tena, Ruto arudi.
Oh, kwa hivyo ni vita ile Hii ni ile mulisema hamtaki Ruto, Wao wakapigia Ruto.
Hii si ya uchumi.
Sasa hivi hamtaki Ruto, sasa hivi mnampigia Ruto.
Tunampigia Ruto.
Oh, kwa hivyo mnalipisha.
Tunalipisha hivyo hivyo. Kwani walikuwa wanajua uchumi si ngumu? Wakati tulikuwa tunawaambia uchumi ni ngumu, hawakuwa wanajua.
Aje? Mifugo.
Mifugo.
Nasikia mifugo imefanyika vipi?
Mimi naona hii mjadala ya ng'ombe kudungwa shindano, hii ni sawa kabisa. Kwa sababu gani? Wale watu wanapinga ng'ombe zisidungwe shindano wote wanaishi urban. Mimi sijaona ng'ombe zimefugwa hapa Mombasa ama zimefugwa Nairobi. Ng'ombe zinafugwa Northeastern na Rift Valley. Sasa wale ndio wangesema wataki ng'ombe zisidungwe, lakini si watu wakuja waweke siasa za ng'ombe zisidungwe na hata ana ng'ombe hata moja. Ye mwenyewe pale anaishi hata hajaiona ng'ombe. Hii mjadala ya kudungwa ng'ombe iko Rift Valley na Northeastern, wale ndio wafugaji na Masailand, hao ndio waseme ng'ombe zetu nataka zidungwe ama zisidungwe.
Ah, sawa hapo mheshimiwa. Mheshimiwa njoo.
Haya, changia, changia, changia.
Hebu shika kidogo. Unasema?